Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Tadawu ya ibadallah, fa inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa fihi dawaan au illa fihi shifaa'un au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, enyi waja wa Allah, aguaneni, tibianeni, fanyianeni tiba. Hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajateremsha ugonjwa ila kila ugonjwa una tiba yake. Na leo insha Allah nitaeleza baadhi ya dawa ambazo ni nzuri sana, na ni kawaida yangu nikieleza pia ninafundisha, lakini leo katika mafundisho nitaenda kwa haraka kidogo, ila Ijumaa ijayo kama Mwenyezi Mungu ataniwafikia insha Allah, au katikati ya wiki nitaanza kuelezea masomo juu ya dawa mbalimbali, ili na watu wanaoweza pia wafanye. Anfiqu tu'twa, hembu toa upewe nawe. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, mniazime masikio yenu. Masikio yenu leo nitaelezea vitu sahali. Kitu cha mwanzo nipite kirama. Kitu cha mwanzo, huu ni mti. Kuna mti kama huu unaitwa mzugwa, kuna mti kama huu unaitwa mzumbasha, na kuna mti kama huu unaitwa aake. Lakini kuna mti kama huu unaitwa kivumbasi dume, na kuna mti kama huu, la haula, majani yake mazuri sana. Huu mti nimeusahau jina lake. Kuna mti unaitwa ndeema, lakini huu hasa kwa wale watu waliokuwa sambani watausikia mti huu. Huo mti nilousahau jina, huu ni mti masha Allah kwa ajili ya watoto wenyewe, unakuwa kuwa kwenye miba. Mti huu kwa ajili ya degedege. Degedege zinasumbua sana watoto, basi mti huo huogeshewa mtoto. Niweke tu nia, si ahadi. Mwenyezi Mungu akinijalia kheri nitaukumbuka jina, nitautaja. Mti huu ni mti mzuri sana, japo leo sielezei miti, naelezea dawa. Lakini kuna mti wa pili ambao nitautaja. Huu mti nao ni mabruku, unaitwa aake. Huu mti majani yake mapana mapana, nafikiri hata hapa kwangu nje yapo. Nisikilizeni jamanini, mti huu kwa watu tunaita kidonda cha ndani, yale matatizo ya bawasiri. Yani mti huu umewasaidia watu wengi, hasa sehemu za Sambani. Jamani, watu wa Sambani, mti huu muujue kwa ajili ya matatizo ya mashakiri albawasir, hemorrhoids. Mti mwingine huu niloushika, tuachane na huo mzumbasha, tuachane na huo mzugwa, lakini kwa hakika kabisa mti mwingine ambao ni mti muhimu zaidi, huu mti niloushika kivumbasi dume. Huu mti kivumbasi dume ukiuchemsha huu pamoja na jani la mgomba unatengeneza dawa moja nzuri sana na utanishukuru. Dawa yenyewe ni dawa inasaidia matatizo ya CD4 kwa hao waathirika wa maradhi ya kisasa, hasa utakapochanganya na haba sauda, ambayo haba soda wataalamu wanasema inatibu maradhi 70, lakini sisi watu wa sunna tunasema inatibu maradhi yote kasoro uzee na umauti. Vitu hivi kwa hao watu, haba soda ikimiksiwa na asali inasaidia mambo ya CD4 kwa hao wenzetu ambao wamepata maradhi ya kisasa. Lakini na mti huu ukichanganya na hilo jani nililosema, mfano hapa kuna dawa nimeitengeneza inaitwa Majmua al-Amradh. Hii ni dawa ya kiasili imetokamana pia na mti huu na ina kiwango chake cha kunywa, kwa sababu mtu akinywa nyingi pia kichwa kinaweza kikamuuma, lakini inasafisha sana damu. Dawa hii mtu kalala na mapele yamemuota kwa sababu ya maradhi yale, basi akinywa anajisikia nafuu, na ina mambo mengi mwilini. Inatibu mpaka vidonda vya tumbo, inasaidia mpaka maradhi haya ya uchafu wa mkojo, urinary system. Inasaidia sana dawa hii. Na leo hata lilikuwa sio lengo kuizungumza hii, Na naichanganya na mambo mengi ili isaidie na typhoid na malaria. Naichanganya na miti kama mvuti pamoja na pakanga wa harum majar. Hasa hii hapa inaitwa Majmua al-Amradh. Hii Majmua al-Amradh hii ukiipata, nikupe instruction how to use, utaitumiaje hii, utaitumiaje ili ipate kukufaa. Popote ulipo duniani naweza kukusukumia dawa hii. Dawa ya leo nilotaka kuileta mbele yenu, nimhadithie mzee mmoja, Mungu ambariki sana. Nimhadithie mzee mmoja ambaye mzee huyu sasa, kama ningekuwa maskini ningesema sasa huyu mzee ananitoa. Wallahi billahi alaikum. Yani ningesema kama na umaskini basi huyu mzee ingekuwa sababu ya mimi kunipa kipato, kwa sababu mzee huyu ni mzee amekuja hapa Sheikh Saimu. Mzee huyu alivyokuja tumbo liko hapa. Kwa bahati mbaya historia yake ni mnywezi wa vinywaji vikali vya pombe na pengine za kienyeji. Yashfutu sijala hashisha na ile sigara sana, pakti kubwa kubwa. Sasa mzee wangu huyu amefikia hatua ya miguu kujaa, tumbo kujaa, kwamba sasa el kidney, figo imefeli mpaka afanyiwe sasa amalia ile kusafishwa kila baada ya muda. Na figo ni katika maradhi makubwa sana. Figo bwana, kwanza ikifeli moja nyingine iko njiani, na ni maradhi yanawaondosha sana watu. Figo ni min sayyi al-asqam, ni katika maradhi mabaya ya kuomba Mungu atuepushe nayo. Babangu huyu alikuja nikampatia dawa ambayo hii dawa wallahi ni simple, na nisipokueleza hii dawa nahisi nitakudhulumu, kwa sababu mzee huyu alipokuja alimpatia dawa hii, lile tumbo lote likashuka. Na si kwamba kaanza hapa, kazunguka sasa anasubiri rehma za Mwenyezi Mungu. Inna lillahi. Sina uwezo mwanangu wa kwenda India, lakini mzee huyu tokea kumtibu, jana alikuja mwanaye akanaambia, wallahi shekhe, we hujui, lakini katika dunia hii huyu mzee wetu hakuna mtu anayempenda kama wewe, hakuna mtu ambaye anamkubali kama wewe, na kila saa anasema wewe ndo uzima wake. Nimemuopoa, japo si huyo, ni wengi. Hata kuna mengine yalioendelea yanahamasisha, lakini hapa siyataji, so haya ni ya private. Lakini nilijisikia furaha na nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nikamwambia Mwenyezi Mungu, auzi'ni anashukura ni'mataka, niwezeshe na mimi nishukuru neema ulionipa, na ninakuomba kupitia amali hii niingie peponi, ikiwa nami ni sababu ya watu kupata afya, kupata afya zao. Figo ni maradhi mabaya, tena mabaya kweli kweli. Na siku miongoni mwa siku hatutakiwi kula vitu vikali, hata dawa itakiwa dawa baridi. Siku tu niliamka nikaona hapa pananiuma. Hizi kuuma huko inakuaga ni dalili za hizo. Kuna umaji wa ulcers mbali na umaji wa kidney mbali. Sasa ile maumivu nilopata hapa nikasema la hasha wakalla. Kwa nini? Nikasema hii itakuwa imepata athari moja. Nikachukua hiyo dawa nikanywa kijiko hichi, mpaka leo sijasikia tena hiyo hali. Kwa hiyo dawa hii ya figo ni nzuri sana, na huyo mtu ambaye alinipa taaluma hii, Mungu amjaze kila la kheri. Baadhi ya miti niitaje kwa haraka tu, baadhi ya miti niitaje leo. Niko special zaidi na dawa ya pressure ambayo inashushwa tena kwa haraka sana mpaka utafurahi, lakini kwa sababu ya figo nimekuja nayo. Figo ni mchanganyiko wa nanaa, ni mchanganyiko wa dawa tunaita nanaa, ni vijane visagwe, alafu pamoja na mafuta tunaita Coast Oil na Union Oil. Alafu pamoja na mti sorry sina jina zuri la kuutaja, lakini wacha nitautaja tu, unaitwa mzalia nyuma. Unaitwa hivyo mti huo, sawa eh? Na kuna baadhi ya miti mingi lakini hiyo nisitaje. Kuna mkunju, kuna mjafari, kuna mkunde, kuna msigi, Kuna shairi, kuna vitu kadhaa, lakini hivi vitu ambavyo dawa haina mambo mengi. Maanake kuna mpikita, kuna mzizimia, hivi nisivitaje, lakini kitu muhimu na kusti oil. Mtu wa figo kwanza inatakiwa akitumia dawa hizi za asili, kwanza usije ukampa, na hata ukimpa mtu dawa yako ya vidonda vya tumbo, muulize wewe huna figo? Ukimpa mtu dawa chungu, hii tunaita dawa moto, waweza akiwa na athari ya ini ukamtia maradhi. Dawa itakiwa ziwe mfumo wa chakula, na hata kama dawa ni dawa ya moto, basi ina uchanganyio wa dawa zingine ili kupunguza zile joto joto zake. Afya ni kitu muhimu sana, lazima uwe makini sana, na mimea lazima ijulikane. Sasa mtu akiwa na tatizo hilo, kuna mafuta ya kusti pamoja na Union, ukiyatumia haya kwanza yanaondosha sumu katika mwili. Kwanza mpe mafuta haya anywe, anaondosha sumu, ana sumu huyu mwilini. Kwa hiyo mafuta haya yanaitwa zaiti mujarabu, kosti pamoja na Union. Mara nyingine naweka na vitu vingine, lakini pia hata hii inasaidia kosti na Union. Anakunywa mtu wa figo, then anachukua majani yale ya nanaa, sawa, ambayo yamemixiwa na vitu vizuri kama parachichi ile saga mwenyewe ile mbegu. Hasa kuna baadhi ya parachichi zinaitwa vidobweko, parachichi hizo au parachichi fulani hivi zina ladha kama la yai la kuku wa kienyeji. Nimesahau jina lake, sijui mbeu, nimesahau. Hizo ni mbegu nzuri sana hizi. Dawa hizi bwana za kienyeji, asikufiche mtu, si kila dawa ukanunue tu Kariakoo. Kwanza ukiingia Kariakoo hakuna dawa ambayo haipo. Hata ukitunga jina la uongo atakwambia ipo hiyo dawa hiyo. Kwa hiyo baadhi ya dawa lazima uingie mwenyewe mashambani na usage mwenyewe. Mimi ukiingia katika stoko ya dawa unakuta ile nanili nimeibrand ipo nyingi imejaa. Kwa mfano nayo unga ya parachichi nyingi tu. Kwanza parachichi yenyewe kwa sababu shughuli yake nzito, ukiipata mwenyewe nayo kweli kwanza nghali. Kilo karibia 8,000. Si unaona hata kama hii kivumba sidume. Majani haya hayakatazwi haya, yanaitwa kama takataka pori. Nao mzigo mkubwa hapo, na maana naenda kuchuma mwenyewe. Kwani huko Kariakoo haipo? Ile ya Kariakoo chukua kwa ajili ya kufusha majini, waambie nataka kivumbasi. Hiyo haina athari, lakini ya kunywa tafuta mwenyewe. Kwa sababu sisi tumefuga wanyama, kuna baadhi ya majani ng'ombe ya kila avimba tumbo afa, ni sumu kwake. Kwa hiyo si unaona kama kwa mfano hii dawa imechuma, hii sawa, lakini mara nyingine unakuta kuna vijani vya miti mingine, lazima uwe na tahadhari. Lazima uwe na tahadhari. Dawa hii ilisaidia watu wengi kwa maradhi kama hayo, lakini hii ndo ilimsaidia yule mzee wangu. Nimewambia makameramani sichukui hata dakika 5, najisahau. Ya kumalizia, dawa ya mwisho ya kumalizia, I say dawa hii nzuri. Dawa hii ni nzuri sana, na dawa hii mpaka sasa hivi kama miaka 9 iliyopita ilifanya kazi hatari, au punguza kidogo, kama miaka 10 iliyopita au 11, fanya hivyo. Hii dawa hii ni dawa kun fayakun kwa ajili ya kudhibiti pressure. Hii dawa hii, lakini tatizo lake hapewi mtu wa pressure ya chini. Kwa hiyo lazima pia ujue mtu pressure yake. Nisikilize kwa umakini sana. Dawa hii kuna kitunda fulani, hichi kitunda hata ukiingia katika Google search tu, hichi chapatikana India, kinaitwa hichi kitunda Aliamza. Hii Aliamza hii Wahindi wanaitumia sana hii katika matatizo yanayohusiana na nchi kama ya Kongo na India. Ni nchi ambayo sasa mnanifurahisha, ni nchi zina mizizi kweli kweli. Na kuna jambo jingine soon inshallah linakuja zuri, na kuna jambo jingine nzuri, na hili jambo lenyewe nilitaka nisome meseji yake, lakini wacha tu. So na mzee wangu mmoja, huyu mzee wangu huyu ni mzee wa Burundi, alinitumia klipu yake, alienda India. Mzee alikuwa na hata Sheikh Saimu anamjua, anaitwa Sheikh Amur. Mzee Amuri bwana ni mzee wetu mpenzi, mashekhe wote Dar es Salaam waita yeye. Huyu mzee bwana kaenda India akatibiwa sukari, hivi sasa anakula chochote kile, haipandi haishuki.
Na akatoa mpaka na ushuhuda, na si tunamjua katibiwa huko. Hata na mimi ninayo dawa ya sukari, lakini unajua Mwenyezi Mungu ana siri zake. Ukiwa si mchoyo, Allah anakupa Sheikh.